All right, ladies and gentlemen, this is Paul Konditi. This is why our young women, our sisters, our mothers, our daughters, our friends, our relatives, our friends are dying in Saudi Arabia and other places. You saw the story that was covered on Citizen the other day. Let me tell you something. You know, women do not have opportunities that men have. Their opportunities are limited. They don't have the opportunities that men have. Look, for example, in Kenya, we have 4 million boda bodas, 4 million boda boda operators. Wale wanaendesha boda boda 4 million. Hiyo boda boda ni kazi, wanalea nao famili zao, wanalea nao watoto wao, ni kazi, wanalipa rent. But women, how many women have you ever seen wakiendesha boda boda? Ni wangapi? Wanaweza, lakini ni wangapi? Can you imagine a woman unabeba mwanamke, unaambia mwanamke nipeleke huko side za Mathare, si wapi wapi, nipeleke huko chini wapi usiku saa 8. It cannot, it is not possible. Lakini men, it is possible. Kama mimi jana, nilikuwa nimetoka town late job na nilibebwa na mtu wa bodaboda. Nilibebwa na mtu wa bodaboda saa 7 za usiku. Mwanamke atafanya hiyo? So kwa bodaboda wanawake hata kama wanajaribu X, hata kama wanapewa 90% of women cannot, hawezi endesha bodaboda unless akiwa ni mwanamke. You know, mwanamke sasa huyo amejua, ameamua kama mbaya mbaya. So kazi ya bodaboda wanawake wamekuwa locked out na ni kazi. Mwanaume if saa hii mambo ikikuwa worse, mimi nitaendesha mkokoteni, naweza. Mwanamke hawezi endesha mkokoteni. Mkokoteni inaserve, inalisha watu. Haya, ukiangalia matatu zenye ziko Nairobi ni more than 45, saizi ziko 65,000 matatu in Nairobi. 65,000 matatus in Nairobi. Ni wanawake wangapi umeona wakiendesha hizo buses? 99.9% ni wanaume. Wanawake wangapi umeona wakiwa makanga? 99.9% ni wanaume. Hiyo pia ni kazi. Hao madereva na maconductors wanalea famili zao. Wanawake wengi hawawezani na hiyo. Wengi hawawezani, hata wakipewa they can't. It's not easy. Aya. Enda hata majua kali. Pa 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 pale jua kali wanagonga nini? Wanawake wangapi wanafanya hivi? Wanawake wangapi wanafanya kazi ya mechanic? Wanawake wangapi wanafanya mjengo? Wanawake wangapi wanaweza fanya kazi zingine zile, hata kama kuchimba chimba hapa, beba hii kitu peleka pale, beba hii mzigo, hata kutoa unga kwa industry. Otoa huu unga weka kwa hii lori, fanya hivi, chukua hizi kokoto rusha kwa ile lori, chukua hii mchanga. My friend, wanawake hawawezi hiyo kazi. They can't. In fact, they were not wired like that. So that's why unaona wanawake, our sisters and our wives and our mothers wanafanya kwa vilabu. Na pale kwa kilabu akifanya hawezi maliza one. In fact, there's a woman I know anafanya kazi kwa klabu analipwa 7,000 per month na ako na mtoto. Na ile kwa klabu, ile klabu haizi fanya the whole month kama mlevi fulani ama watatu wajatoroka na bili yake. Mtu anaenda na kunywa pombe ya 3000 na nini, na pale ukitoa pombe kwa counter lazima urudishe pesa ama M-Pesa message, hakuna stories. Na ukirudisha ati customer ametoroka, amefanya nini, customer amelewa, ameshindwa kulipa ama na pesa, hiyo pesa ni anakatwa. So imagine customer amekunywa 3500 na rent yako ni nini inaitwaje, salary yako ni 7000 already, umebakisha 4000 and then mwingine tena aende nayo, unaona? So they are struggling, unaona? That's why women are going to nini, Saudi Arabia. Unaona? Wanajua Saudi Arabia ni hatari, wanajua ni hatari, wanajua watu wanaumia, wanajua watu wanakufa, wanajua, they know the dangers, but they are going because some of them are single mothers, some of them are struggling, some of them, my friend, is so terrible. Ama anaenda kwa hoteli analipwa 300 per day, anafanya kazi. Kuna hoteli ingine najua mzee fulani ameandika wasichana bwana, wasichana wanakaa mpaka saa 11 bila kula. Imagine una serve kuku, una serve nyama, una serve nini, wasichana wajakula. Badala yule mzee apee hata wale wasichana ugali na mboga, patia wasichana hata ugali na mboga wakule bwana, wafanye kazi kama wameshiba. Eh? Yeye msichana ana serve kuku amechoka, lakini pale kuna kazi But wasichana wanachoka, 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 wanachoka. It's so terrible. It's so terrible. You get what I'm saying? So that's why our women are suffering. Empower your girl, empower your daughter, empower your sisters, empower your siblings. If you have, uko na uwezo. But we are praying for our women. We are praying for our sisters. We are praying for our mothers and our wives. God bless women. God bless women. Thank you. Think about this.